Chama cha Mapinduzi mkoani Iringa kimewashauri wabunge kuwasilisha na kujadili matatizo ya wananchi wanaowakilisha wanapokuwa bungeni badala ya kutupiana vijembe visivyojenga taifa. Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi wa chama hicho mkoa wa Iringa, Dr. Yahaya Msigwa ametoa kilio hicho kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 39 ya kuzaliwa kwa CCM yaliyofanyika kimkoa katika kijiji cha Mloa wilayani Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka huko mkoani Iringa.
Bunge wanageuza comedy, ngumi ziko bungeni, vijembe viko bungeni, matusi yako bungeni.
Dr. Msigwa amesema wabunge hao watakuwa hawawatendei haki wananchi wanaowakilisha kwa kushindwa kuwasemea kero zao, ikiwemo soko la uhakika wa mazao ya wakulima, huduma za afya na elimu.
Wabunge hawa wanatumia fedha ya Watanzania, wakulima na wafanyakazi, mapato yao wanayokatwa ndio wanayolipa. Wabunge hawa tunaomba watumie vizuri muda wao bungeni kujadili shida za Watanzania, kujadili namna ya kuondolea kero Watanzania, kujadili namna gani wataitoa Tanzania hapa ilipo waifikishe mahali bora zaidi, kujadili namna gani watautoa umasikini wetu wa Watanzania.
Aidha, viongozi wengine wa chama hicho wamesisitiza mshikamano wa wanachama wao, huku viongozi wakitakiwa kuwa mfano wa kuigwa.
Elekeze kwenye kukirejesha chama chetu kwa wanachama. Tusiache chama kikawa cha viongozi, tukifanye chama kirudi kwa wenye nacho ambao ni wanachama wetu.
Baki kama ni makundi, achana naye. Tumemaliza, tuko kazini, tufanye kazi na Mungu ametubariki, mvua zinanyesha, watu mlime.
Akitoa salamu za mkoa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza, mkuu wa wilaya hiyo Richard Kasesela amesema mpango wa serikali wa kuijenga barabara kuu ya kutoka Iringa hadi hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa kiwango cha lami upo pale pale.
Serikali iko mbioni kuhakikisha barabara hii sasa inaanza kupitika vizuri. Imeshafanyiwa upembuzi yakinifu pamoja na kukatika katika, ni lazima ijengwe vizuri ili wananchi mwe mna uwezo wa kuja mjini.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.